Ni nani? Uzi hauna harara, unakukaa mwilini, utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Nunua jezi ya Yanga ikuondoke mikosi, itaondoka mikosi na utarudi mvuto.
Eh bwana, hiyo staki hiyo.
Jezi za Yanga ni nuksi, kwa kuotea mbali moto. Ukienda kwenye harusi mvalishe na mtoto. Usiende peke yako.
Eh bwana.
Huo ndio uzi wa Yanga. Uzi ambao una madeni yanajilipa, yani alikudai anahisi ameshalipwa, ajue amelipwaje, lakini hela anayo.
Eh. Sema ile ya mshahara mimi siitaki.
Serious kaka, usiende kazini, mshahara unaingia.
Eh?
Niamini mimi, kutoka na jezi yangu. Wewe vaa jezi Yanga, shindana. Mimi sisivui kaka. Yaani kama nikibadilisha na vaa kijani, nikibadilisha kijani na vaa nyeusi. Wiki tatu mpaka siku, wiki ngapi mpaka siku ya mwananchi.
Mpaka siku ya mwananchi. Eh. Sasa bwana, wapo wanaosema uzi kama unaendana na ule mwaka jana.
Wapo wanaosema unaendana ila uendani. Mimi kwangu uendani. Hapa kuna 90, kuna ramani ya Afrika, kuna saini ya mtu mkubwa barani Afrika na Tanzania. Kwa hiyo mimi sioni kama kunaendana. Na kuna sehemu walisepa tarehe 8.
Eh bwana. Hebu onyesha hii. Eh?
Tarehe 8 mwezi wa 3 2025 Makolo walisepa hii.
Walisepa. Eh bwana, naona hapa walisepa, alafu huu kiatu hii.
Umeona hii? Unaona hii nini? Hii kiatu cha Mpanzu, unyayo wa mwisho Mpanzu.
Bwana, kiatu cha nani? Eh.
Yeye ndo aliongoza msafara kukimbia. Kwa hiyo ile hatua yake ya kwanza tu Yanga akaikamata pap.
Yanga wakachukua. Eh bwana, hapa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Bisawala alikimbia.
Bwana, kwani walisepa ameweka kwenye jezi?
Kwa sababu ile mechi ibidi wafe goli nyingi sana zaidi ya mbili ambazo tukaja kucheza tukafunga mbili. Kwa hiyo kumbukumbu imebaki kwenye kiuno hapo.
Bwana, hiyo vizazi na vizazi watakuwa naiona hiyo.
Vizazi na wataimba na uzi na utunza vizuri kwa utondoti.
Eh. Bwana,
Bwana kwa mafano. Shukuru Mungu, naona umekuja kuchukua uzi wa kimataifa. Basi umefaulu, hawakuchukui, usijali, hawakuchukui.
hawakuchukui, hawakuchukui, hawakuchukui.
Anaogopa, unajua watu kama hawa wanaogopa, usijue wanasema nimevaa jezi kama mama kuna rekodi. Unajua mtu wenyewe watu mambo sauti hapa.
Bwana, nakaja na mwanaye
Ndio nilichosema pale. Ukienda sehemu mvalishe na mtoto mwanao usimuache.
na mwanao na mtoto. Eh.
Ndio vitu kama hivyo.
Bwana, kati ya uzi huu mweusi na wa kijani, upi kwako umekuwa uzi mkali zaidi?
Kijani, kijani.
Eh.
Kijani noma, njano unapita.
Eh. Kwa nini?
Kwangu mimi best. Unajua kwenye kila kitu kina machaguzi, hata mwenyewe unakuwa na chaguzi yako ya kwanza. Hii chaguzi yangu ya kwanza hii, ya pili kijani.
Bwana, tarehe 27 Simba wanazindua uzi wao.
Matambala, usiseme.
Eh?
Wewe si unaona macho yako leo yana nuru. Ah, Ruto. Mwana Ruto huyo.
Nani?
Ruto.
Ruto? Bwana, imetokea wapi tena hiyo Ruto?
Ruto. Ruto. Ruto katoka Kenya kaja kuchukua uzi wa Yanga.
Kenya.
Ruto. Naona anavaa jezi ya Yanga.
E, na nimehamia rasmi, yani baada ya timu ya Tanzania kufanya vizuri, nimekuja Tanzania huku nikaiona Yanga nakuta rangi zake zote za peponi.
Jezi ya Yanga nzuri.
Kwa hiyo na mimi nimeamua kuhamia huku.
Bwana, uzi wa kijani umesimama kaka.
Sawa Ruto, sawa Ruto. Ah, unyama.
Eh.
Viba Emson. Halo Ahmed.
Mwambie Godi afande wa Kibaha anasema kaniuza.
Ah, sawa. Ahmed Ali.
Nani?
Unataka jezi tatu?
Semaji?
Ya njano na kijani na nyeusi. Za njano mbili. Asipo na watu, sipo na watu, nipo peke yangu. Basi sawa. Nachukua Bolt na hapo hapo. Nimeiona imeingia hapo, anakuchukulia pale.
Usaidie.
Bwana kafanya na muamala.
Eh,
Sasa kama Ahmed tatu,
Ataka jezi ngapi?
tatu.
kama.